Shukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya dabi na kupoteza. Najua sasa tunaingia kwenye mechi ya KMC kwa sababu nayo sio mechi rahisi, mechi ni ngumu kama walivyosema. Tuna michezo minne, tunahitaji pointi, mimi nafikiri pointi tatu. Wewe umesema pointi nne, lakini mimi nafikiri pointi tatu ambayo kama tunaweza kupata matokeo kesho basi tunakuwa mabingwa. Haitakuwa rahisi. KMC ni timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wengi wazoefu, wachezaji ambao wanajielewa. Kwa hiyo najua kabisa haitakuwa mechi rahisi kabisa, mechi ni ngumu, lakini tumejiandaa vizuri pamoja na ugumu huo, tuhakikisha tunapata matokeo kesho na kuweza kuwa mabingwa katika ligi hii. Shukuru Mungu tumemaliza mechi yetu ya dabi salama, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa au majeruhi. Kwa hiyo wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho dhidi ya KMC. Nafikiri mechi Yanga ishapita kwa sababu baada ya mechi kuna mechi nyingine. Kwa hiyo tumeangalia makosa, tumeyafanyia kazi, hatuwezi kuyarudia tena. Kwa hiyo tutaanza vizuri na tuhakikishe tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Mimi nafikiri toka ligi inaanza kila mmoja anatafuta ubingwa na unafungwa sio kwamba unapenda, hapana. Hakuna mtu ambaye anayekuja kufungwa anapenda. Kwa hiyo mimi nafikiri italeta ugumu, lakini tunahitaji tupate matokeo na pamoja na ugumu huo tuwe mabingwa katika game ya kesho.
Labda kabla sijaruhusu swali la mwisho kwa mwalimu, nitoe ufafanuzi kidogo. Anayemtangaza bingwa ni Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na kimahesabu Simba akishinda mchezo wa kesho anafikisha pointi 76 ambazo Young African pia anaweza kuzifikia. Bodi ya Ligi haiwezi kumtangaza bingwa ambaye amefikisha pointi ambazo zinaweza kufikiwa. Kwa hiyo tutakavyoenda kuiripoti tujitahidi kuiweka sawa. Kesho Simba akishinda hatotangazwa kuwa bingwa kwa sababu atafikisha pointi 76 ambazo Yanga pia wanaweza kuzifikisha. Nadhani iko sawa hiyo eh? Kwenye kuiripoti tusiwamislidi watu. Sawa, tuendelee sasa. Swali la mwisho.
Mwalimu, mechi iliyopita kwenye benchi lenu la ufundi alikosekana mwalimu wa makipa, hakuweza kuonekana, na hata kwenye warm up session ya walinda milango wako ilionekana iko chini kidogo na kuanza kwenye timu yenu, hata kwa makipa wenu namba 1 Aishi Manula alianza pia chini. Je, tarajie kwa mchezo wa kesho atakuwepo kwenye warm up session na kwenye benchi la ufundi?
Nafikiri hata kesho hatakuwepo. Yeye ni mwalimu alikuwa anasoma na kozi alikuwa anaisoma, kwa hiyo imefikia muda wa mitihani, ameenda nyumbani kufanya mitihani, lakini wiki ijayo atarejea na kuweza kuungana na timu.
Asante mwalimu, na tukutakie maandalizi mema.
Asalamu alaykum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa kabili KMC kwa mchezo wa kesho.
Huo ndio ujumbe wake. Maswali?
Sisi kama wachezaji na kwa jinsi tulivyojiandaa na maelekezo tuliyopokea kwa walimu wetu, tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri na tutashinda mchezo wa kesho.
Swali la pili.
Sukuma na kinatufanya pia kwamba kesho kama kesho, yani game ya kesho sisi tunaichukulia na uzito mkubwa, ili mradi tufanye vizuri, tucheze vizuri na tupate ushindi. Kwa hiyo hivyo yani, naamini hakuna kitu kitakachotuzuia kesho tusiweze kupata ushindi.
Swali la mwisho.